Akamwita yule malkia mama mikono mitatu. Akatokea kwenye kioo pale. Basi ibidi mimi nisimame pale nianze kujieleza. Nikamwelezea kila kitu. Yule mama akanambia usiwe na shaka. Huyo kesho atakuleta kwangu, utafika na haya wote wanaokusumbua wako chini yangu. Kwa mimi nina uwezo wa kulizuia hilo swala.
Okay.
Basi kweli kesho yule bwana akanambia sasa kufika kwa mama kuna vipengele vitatu.
Kuna?
Vipengele vitatu utakuwa vifanye.
Sawa.
Kipengele cha kwanza unatoka kuondoka nyumbani kwako bila kumwaga mke wako na hata sio usilale naye.
Usimwage na usiku wake usilale naye.
Usilale naye, yani sijaribu kushirikiana naye tendo la ndoa.
Okay.
Akanambia kipengele cha pili, kule kwa mama mikono mitatu, yeye utajiri wake ni wa kuchagua.
Wa kuchagua.
Unachagua unataka utajiri wa aina gani na utajiri wake ni hapo hapo.
Okay.
Akanambia kipengele kingine ambacho unatakiwa wewe ukifika pale, atachokwambia yule mama ndicho hicho ndo unatakiwa ufanye.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa na shida na pesa kwa huo muda na naona naelekea kwa kuadhirika, nikamwambia bwana inawezekana bwana.
Sawa.
Twenzetu. Akanambia kama inawezekana tunaweza tukaenda sasa hivi tu. Nikamwambia sawa. Twende. Akanambia na familia yako? Nikamwambia kwani umeniambia haina haja kuaga familia yangu. Sasa tena unaniambia masuala ya familia nini? Wewe twende.
Okay.
Basi yule bwana kuna chungu akakitoa chini ya kitanda pale. Kitenga pale. Kaanza kumuita yule mama. Aliita kama safari tatu. Bwana mzee, mle ndani kilitokea kitu kama vile kimbunga hivi yani.
Kwenye iko chumba?
Kwenye chumba. Kachumba kadogo tu.
Okay.
Wow. Mzee afu tukajikuta yani wote tumesomwa tumeingiza kwenye kachungu mle, afu tukapotea. Wa! Bwana tulijikuta kwenye pori moja kubwa sana.
Pori.
Pori. Nikamuuliza yule bwana, huku ni wapi? Akanambia usitaki kujua mambo mengi sana. Wewe umeshasema nikulete na mama akasema nikulete. Sasa mimi nakuacha hapa. Nadhani mlango tuliotokea umeuona mpaka kufika hapa. Kwa hiyo nakuacha hapa uende mpaka utakapokutana na mama mikono mitatu. Ukishakutana naye atakayokuambia uyafanye ndo hayo. Siku ukirudi mimi utanikuta hapa nakusubiri.
Sawa? Wapi?
Pale pale tulipokuwa tunaagania pale.
Ah, sawa. Kwa ina maana atakusubiri au atajua wakati unatoka?
Na Nilishindwa kumuuliza kitu kwa huo muda.
ili yeye aje.
Nilibaki namwangalia tu.
Sawa.
Kwa sababu naona kama vile nikimtiana ananipa. Maana anakonipeleka sijai kufika. Alafu njia yenyewe tuliyoingilia tumepitia kwenye chungu. Alafu ananiambia nikirudi nitamkuta pale.
Okay.
Akanambia mbona unaniangalia una swali? Nikamwambia swali lipo. Nikamwambia bwana mpaka kufika hapa naona kama vile ni mazingaombwe tu yametokea kule ndani. Mpaka tunafika hapa. Alafu sasa hivi unaniambia kama nitakukuta hapa. Kwa misingi ipi? Na huko nakokwenda nitakutana na nani? Akanambia wewe una shida na hela? Nikamwambia ndio. Sasa kama una shida na pesa, huku ndiko ziliko.
Sawa.
Basi mzee sikuoje tena. Ilibidi nianze kuondoka, lakini nilikuwa nikitembea nikigeuka kumwangalia yule bwana.
Okay.
Nikitembea nageuka tena kumwangalia yule bwana. Yule bwana akasimama naye ananiangalia.
Okay.
Nikitembea nikigeuka yule bwana ananiangalia. Mwisho wa siku wakati natembea, si unajua ile kutembea unageuka.
Yeah.
Kumbe mbele kuna korongo.
Kwa hiyo nikajikuta mzee nimeingia kwenye korongo.
Kwenye korongo.
Kile nikabingita mpaka chini huko kuna maji, nikafika mpaka kwenye maji huko pa. Nikasema sasa huu utajiri wa kuanza safari kama hii hapa.
Mm.
Au bwana ndiye amekuja kunitoa kafara ni.
Mhm.
Nilikuwa nawaza ya nyuma, maana wale mabwana walitumwa sana nikiwa pale hospitali.
Mm. Mm.
Mpaka nikamkumbuka na mke wangu kwa ule muda. Nikasema sasa mimi hapa haya nimeyakanyaga.
Mm.
Kama ni utajiri huu kwangu ni ngumu.
Okay.
Basi mzee nilitembea sana kule chini kule, tembea sana sana mpaka kunakaribia kucha.
Mm. Unatembea tu.
Natembea tu.
Mm.
Basi kuna karibia kucha kwa mbali.
Mm.
Nikasikia
Mm.
mtoto analia lakini yuko na mama anambembeleza.
Yeah. Aha. Aha. Tuendelee?
Basi nika na hamu sana kumuona yule mtu na mtoto wake.
Mm. Yeah.
Basi nikatembea kuifuata ile sauti, lakini mwisho wa siku ile sauti nikasikia tena inatokea nyuma yangu.
Mm. Aha.
Nikageuka.
Yeah.
Nikaanza kuifuatilia, nikafuatilia, nikafuatilia, nikafuatilia. Yaani nikikaribia pale naisikia tena inalia pembeni yangu.
Mhm.
Ibidi nisimame.
Ndio.
Nikajiuliza, hii sauti mama anabembeleza mtoto, sauti aina gani?
Mm. Mm.
Alafu mbona kila nikifuata huyu mtu haonekani?
Sauti inakwepa kwepa.
Nakwepa kwepa yeye.
Mm.
Basi mzee, ilibidi niite kwa sauti.
Mhm. Sawa.
Nikaita kwa sauti, we mama mwenye mtoto, mtoto wako analia, basi hata mnyamazishe, mnyonyeshe hata akae kimya.
Mm.
Basi nikasikia tu yule mama ananiambia, niko hapa na mtoto wangu ameshanyamaza.
Mm.
Basi mzee, nikageuka nile kumwangalia yule mama.
Mm.
Bwana, nilikugeuka hivi bwana, nikutana na kibao kimoja.
Mm.
Unajua kupiga kibao, Nipiga kibao mpaka nikazirai pale pale.
Kibao. Eh. Mhm.
Basi nakuja kushtuka hivi bwana, najikuta niko kwenye kambi ya huyo mama bana.
Mm. Okay.
Kwamba huyo mama na wafanyakazi wengi tu, yani wako pale, kuna watu aina mbalimbali wamekuja pale kuangalia utajiri.
Mm.
Basi nilipofika pale nikauliza kwamba nimefikaje kwanza hapa. Yule mmoja akaniambia uliletwa
Mm.
na mama mikono mitatu alikuleta hapa. Nikasema ina maana kumbe hapa ndo kwa mama mikono mitatu.
Ah, okay.
Basi moyoni nikasema naonekana jambo langu nafanyeje, naenda kufanikiwa.
Mm. Sawa.
Basi mzee, yule binti akanichukua
Mm.
akanipeleka paka kwenye kile kilinge kwa yule mama kule.
Mhm.
Bwana, nilikuta yule mama amekaa,
Mm.
na sehemu alikuwa amekaa ni kile kiti kama vile kinaelea hivi.
Kinaelea fulani.
Yani kinaelea fulani hewani hivi, afu kakaa yule mama na mikono mitatu kweli, afu na katoto kadogo.
Mm. Okay.
Basi mimi nilitaka ni kwanza kabisa nimuombe yule mtoto kwamba nimuone.
Mm.
Yule mama akanambia huyu mtoto wangu hajawahi kubebwa na mtu tena mwanadamu wa kawaida tangu nimemzaa.
Mm.
Basi nikamwambia mama haina shida.
Mhm.
Akanambia tulizungumza kule kwenye kioo,
Mhm.
haja yako nimeshaifanya mpaka hapo huna mtu wa kukusumbua.
Mhm.
Mimi nitakupa utajiri
Mm.
lakini kwa sharti moja tu.
Mhm.
Nikamwambia mama, sharti lipi hilo? Akanambia nyanyuka.
Akasema?
Akanambia nyanyuka.
Okay.
Nikanyanyuka. Akanambia kabla sijakupa sharti, ingia ndani ukachagua utajiri wako.
Okay.
Basi mzee, nikaingia kule ndani. Yaani ni ndani, lakini unapoingia unatokea tena sehemu yani kama vile ni jangwa
Mm. Huko ndani.
huko ndani.
Okay.
Basi mzee, nilipofika kule ndani nilikuta kweli kuna watu kama yule mama jinsi alivyo, wote wana mikono mitatu. Lakini cha ajabu wale watu ni kama vile wamefukiwa
Kivipi?
nusu kiwiliwili, yani kama vile wako ardhini, yani watu kama vile walipandwa. Unajua mtu kapandwa.
Nusu nusu fulani.
Mtu kafukiwa mpaka humu.
Kiunoni.
Lakini yuko pale, hii mikono miwili inafanya kazi vizuri tu. Lakini huu mkono mwingine ukiuangalia umevaa kama vile pete hivi.
Okay.
Unaona? Alafu hii mikono mingine ina vitu kama vile inakuwa inaandika ambavyo sikuweza kuvielewa kwa haraka haraka.
Okay.
Ila kila mmoja yuko busy na kazi yake pale. Basi mama akanambia unaweza ukaangalia ni utajiri upi hapo.
Sawa.
Sasa mimi nikasema sasa utajiri nisije tena ndio utajiri wa kumwaga damu. Nikasema labda mama nipa utajiri huu hapa wa huyu, labda ni binti huyu. Sikuweza kumpa jibu haraka haraka.
Okay.
Nilijitafakari tu. Baadaye nikamwambia mama, nimeshindwa kuchagua kwa haraka haraka maana naona wote ni wanawake. Alafu wote wako kama wewe. Mama akaniambia ndio utajiri wenyewe huo.
Okay.
Au una shida na hela wewe? Nikamwambia shida na hela mimi ninayo. Basi chagua. Kwa kweli mzee haikuwa rahisi haraka haraka sana. Maana ndio bado na nini? Na ile hofu.
Ah, sawa.
Maana imekuwa ni shortcut tu yani. Maana kule nipite vipengele vingi alafu huku. Nikamwambia mama, mimi naomba nikae kwanza hapa hata siku mbili.
Okay.
Alafu baadaye nitakuja nichague.
Sawa.
Akanambia sawa, inawezekana. Basi nikakaa pale siku ya kwanza. Lengo langu mimi niulize watu wale wenzangu wanaokuja pale ili nijue, nisije nikafakamia tu alafu mzee mwisho wa siku nikajikuta ndo na watoa wazazi hivyo.
Aulize. Au unakutana matatizo zaidi.
Nakutana na matatizo zaidi.
Okay.
Sasa mtu wa kumuuliza zaidi alikuwa ni yule binti aliyenichukua sura akanipeleka kule ndani. Akanambia mama wa Malkia mikono mitatu tangu kamzaa huyo mtoto wake, huyo mtoto hakuwagi, ndio hivyo jinsi alivyo.
Okay.
Akanambia pili, kule ndani ulikopelekwa kuna mikono mitatu. Wale mabinti umeona pale wanakuwa wanaandika. Kila binti pale anaandika utajiri wako na watu wako kuja kuwatoa baadaye. Nikamwambia sasa kama nataka utajiri sio wa kutoa mtu nifanye nini? Akanambia kuna binti mmoja amekaa mwishoni kabisa kule afanye kazi yoyote. Akanambia yule ndio utakuwa kumchague. Akamwambia na je yule utajiri wake uko vipi? Akanambia yeye mkono wake ni wa kupanda.
Mkono wake?
Ni wa kupanda, unaupanda ule mkono wake, ndani ya siku tatu ule mkono unakuwa unatoa pesa. Nikamwambia mkono unapandwa? Akanambia ndio. Nikamwambia unaupandaje mkono? Akanambia kwani yeye pale si unaona kapandwa? Nikamwambia ndio pale amepandwa, lakini sasa naona kama vile kafukiwa. Akaambia sio kufukiwa, wale wamepandwa. Kule chini waliko wale unavyowaona wale ni kama vile samaki.
Okay.
Kwa hiyo hii chini huku juu wamefichwa tu, lakini kule chini wana mikia hadi.
Sawa.
Nikakumbuka nishie kusikiaga story ya nguva, lakini sasa hawa mbona wana mikono mitatu? Hii binti akanambia ndio hivyo ilivyo. Wale unaoona pale ulipoingia pale wako ziwani.
Ah, okay.
Kaambia sawa. Basi nikalala. Kesho yake asubuhi nikawa na shauku sana kwenda kwa yule mama ili nipate kutoweka ule eneo, kwamba nichague utajiri wa yule binti aliniambia, alafu nipate kutoweka.
Okay.
Basi mzee katoka kwa kasi pale kwa yule mama. Aliponiona tu akanambia unataka kufanikisha lengo lako, lakini siwezi kukupa kwa kuuliza kwa watu.
Nikajua tu tayari moja kwa moja mama kashafanyeje? Kashajua.
Okay.
Akanambia sasa
Mm.
inabidi uondoke leo urudi kwako.
Mhm.
Alafu ndani ya siku 2 urudi.
Sawa.
Nikamwambia mama, kwa nini nisiende tu na huu utajiri moja kwa moja? Akanambia hapana. Kuna adhabu natakiwa niitoe kwa mfanyakazi wangu mmoja.
Okay.
Niliumia sana, ni kama vile najua nimemponza yule binti kwa kile alichoniambia.
Okay.
Basi nilimwambia msamaha sana yule binti.
Mm.
Ila mama akaniambia wewe huna makosa, lakini siri ya kambi yangu huwa haitoi mtu.
Okay.
Nilijitahidi sana kumwomba yule mama sana sana, lakini yule mama alikataa kata kata.
Mm. Mhm.
Akanambia yule binti lazima apate adhabu, na wewe nenda afu rudi siku ndio kwambia.
Mm.
Basi mzee, niligeuka kishingo upande, nikijua tayari ndio hivyo utajiri umeshaniishia, na mama amesema kesho yake labda nikirudi mambo yatakuwa vizuri.
Mhm. Mm.
Basi wakati nageuka kuondoka, nilisikia huko nyuma bana ukelele wa hatari sana,
Sauti.
sauti
Mm.
huwezi kuamini mzee.
Mm.
Nakuja kugeuka kuangalia bana, yule mama akamshika yule binti, kulikuwa kuna tanuru la moto pembeni hapo, akamtupa mle.
Mm.
Kwa yule binti anateketea, anaomba kama vile anaomba, analia kuomba msaada.
Okay. Mhm.
Nirudi kwa kasi ili kupata kwenda kumwambia kwa yule mama,
Mm.
lakini nilifika moja kwa moja kwa yule mama. Yule mama akaniambia unaweza ukapitiza kwenda kuchagua utajiri unaotaka.
Mm.
Sasa wazo tena kwamba tena nimrudie huyu binti huku. Basi mimi nikapitiliza moja kwa moja mpaka kule kule binti alikuwa ameniambia.
Mm.
Nikafika moja kwa moja nikamwambia mama, mimi utajiri unaotaka ni huu hapa.
Kwa pale ina maana unachagua tu mtu kati ya vile vilivyo.
Ni mtu yuko pale vilivyoko pale.
Ah, sawa.
Basi yule mama akanambia unautaka huo utajiri?
Mm.
Ndio. Basi akanambia ina shida.
Mm.
Akamtuma mjakazi wake mmoja akamwambia mwandae huyu.
Mhm.
Basi mzee, nilichukuliwa nikapelekwa sehemu kama vile kuna ile maunga, si maunga yani yamejaza kama vile kwenye lichungu likubwa tu.
Eh, eh.
Nikafika mzee, nikaingizwa mle.
Eh.
Yaani nilitoka nimepauka, unajua kupauka, nimekuwa unga tupu.
Ndio. Okay. Mhm.
Basi mzee nikatolewa. Baadaye kuna jamaa akaja, alikuwa na kitu kama vile wembe.
Mm.
Akaanza kunichanja chanja pale, akanichanja chanja, akanichanja chanja, akanichanja chanja. Wakati ananichanja yule jamaa, kuna sehemu kuna watu wakawa wanachimba pembeni pale.
Mm. Mm.
Watu wakawa wanachimba, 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 wanachimba.
Mm.
Mwisho wa siku nikapelekwa na mimi nikafukiwa, nikawa nusu kama yule binti jinsi alivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunaangaliana mimi na yule binti hivi. Umeona?
Okay.
Basi mzee ikaitwa jambia.
Mm.
Nikaambiwa unaweza ukamkata mkono huyo.
Kumkata nani?
Umkate yule binti.
Okay.
Nikaambiwa unaweza kukata mkono wote unaotaka.
Mm.
Ina maana kumbe yule mama akaniambia vile kimtego. Lakini yule binti akashaniambia kwamba ukiambiwa ukate mkono, uangalie kwenye ule mkono wake kuna mkono mmoja una pete imefifia, kata huo.
Okay. Mm. Okay.
Huo mwingine una pete zinang'aa sana, hizo achana nazo.
Mm.
Basi mzee, yule binti ile mikono akawa anaichezesha, mwingine anaupeleka huku, mwingine anaupeleka huku, yani kiasi kwamba kama vile ananichengesha hivi.
Okay, okay.
Ilinichukua muda sana, afu nikiangalia nimefukiwa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Lakini mwisho wa siku nilifumba macho, nika ule mkono nikawa nimeuangalia kwa umakini sana.
Mm.
Kwa hiyo alipopeleka kushoto, aliporudisha kulia, alipokuja kuuacha katikati kama vile kajisahau hivi mzee.
Mm.
Basi mimi nilipita na ule mkono.
Okay.
Pita na ule mkono mara moja tu, wow, ukaanguka chini.
Mm.
Cha ajabu mkono ulipoanguka chini, ule mkono haukutoa hata damu.
Hakuna damu.
Kuna damu.
Okay.
Basi nikasikia mama ananiambia umefanikiwa.
Okay.
Wakanifukua wale jamaa pale.
Mm.
Basi moyoni nikana furaha sana. Nikasema da, maadamu hili limeshatokea hapa, na imani narudi kwenye hali yangu ya zamani.
Mhm.
Basi mzee,
Mm.
nikatoka na ule mkono pale mpaka kwa mama pale. Akanambia wamechagua mkono
Mm.
na binti yangu umeona nimempanda.
Aha. Mhm.
Cha kufanya
Eh.
huo mkono akatuondoka nao hapa, hakikisha asiuone mtu wa aina yoyote yule.
Eh.
Alafu pili,
Mm.
unatakiwa utafute chumba cha siri sana, afu chumba chenye giza,
Mm.
ukauweke huo mkono
Mhm.
na ukabidhi na hiki kioo.
Mm.
Akatoa pete nyingine inafanana na ile pete ambayo iko kwenye ule mkono, akawa amenivalisha.
Mm. Mhm.
Nikamwambia labda kama mtu akiuona huu mkono inakuweje?
Mm.
Akanambia siku mkono wako huo mkono utakapoonekana, basi jua binti yangu atakusumbua na atakuja kudai mkono wake kila siku.
Mm.
Kila siku atakudai mkono wake, na siku atakapochukua mkono wake ndio utajiri wako umeishia hapo hapo.
Okay.
Elewa, maana mimi nilikuwa na haraka haraka sana, najua tayari nimesha wini.
Mhm.
Basi mzee,
Mm.
nikaanza kuondoka.
Kuondoka. Aha.
Ndio nimeanza kupiga hatua ya kwanza tu kutoka pale juu.
Eh.
Nikaanza kusikia sauti ya yule binti yule.
Binti yupi?
Yule alitupa kwenye tanuru.
Eh.
Ananiambia, kwa hiyo umeshindwa kunisaidia?
Asa muda wote hajafa tu au na yenyewe ndo hayo hayo tu majini majini ya.
Na hisi na yeye ndio ilikuwa hayo hayo.
Eh.
Sasa baadaye nikasema bana, Yesu umetupwa kwenye moto wewe.
Eh.
Na umeteketea mimi nakuona.
Aha.
Akanambia tena, kwa hiyo unisikii? Akanambia sawa,
Ah.
nenda,
Mhm.
lakini kuwa makini sana na utajiri wako.
Mm.
Maana utajiri uliochukua safarini wa moto, tena ni wa moto sana.
Aha.
Na laiti ungejua hata usingekuja huku. Baadaye mimi nikapuuzia, ni mengine nishasikia huko.
Eh.
Basi nikapuuzia mimi nikaa nimeondoka pale.
Mm.
Nimetoka pale kwenye zile ngazi, ndio nimeanza kupanda kwa kipando tusha.
Eh.
Mara naanza kuona ule mpando kule bonde lile, ndio kanyaga, nikaa nimesereka kuja huko chini.
Eh.
Namuona yule mshikaji wangu kasimama pale juu ananisubiri.
Ah, yule aliyekusindikiza?
Alinisindikiza yeye.
Aha.
Sasa mimi nikafika hapa nikataka nimuulize,
Mm.
ina maana muda wote bado uko hapa?
Mhm.
Akanambia, mbona umekuwa na haraka haraka sana, umeweza vipi?
Eh.
Nikamwambia bana, mbona mimi nimeona nimekaa siku nyingi.
Mm.
Akanambia wewe, yani umeenda jana,
Mm.
leo umerudi.
Mhm.
Wewe mama mikono mitatu amekupa kile ulichokifuata kweli?
Mm.
Nikamwambia ndio, nimepewa.
Mm.
Maana ulikuwa ni mchana, rafiki yangu akaniambia inabidi sasa tutafute sehemu tukae tutulie mpaka giza liingie.
Ndio.
Na kweli tukatafuta sehemu pale tukawa tumekaa mpaka giza likaingia.
Ndio.
Giza limeingia, rafiki yangu tukawa tunashauriana mengi tu.
Aha.
Nikamwambia sasa sijaenda kwangu.
Mm.
Najua nikifika mke wangu lazima afanyeje?
Mm.
Aniulize maswali mengi sana.
Aha.
Akanambia hilo swala dogo, twende nitakusaidia.
Ndio.
Basi mzee tukawa tumeondoka pale, tumeenda mpaka kule.
Aha.
Tumefika lile eneo la nyumbani.
Mm.
Mke wangu akatoka kwa kasi sana kule ndani kuja kuniwao.
Okay.
Basi tukawa tumewaana pale, tumesalimiana salimiana mimi na yeye pale.
Basi ibidi jamaa wangu aanze kwanza kwa kumpoteza kama vile anampoteza maboya yule mwanamke ili asijue kinachoendelea ni nini.
Ah, sawa.
Basi wakati huo anazungumza zungumza pale, mimi nikapita mlango wa nyuma, nikaenda nikaufuata ule mkono moja kwa moja mpaka kwenye kile chumba tena. Pap. Nilipofika kule ndani nikawa nimeweka tena kile kile chumba changu cha siri.
Chumba kipi? Ah. Kabla hujaendelea hapo, kabla kuweka hivyo vitu. Hiko chumba wewe umekaa na familia hapo. Mke wako.
Ndio.
Hakuna namna yoyote ambayo aliwahi labda kujua nini kinaendelea, kwa sababu ukiwa kama umeoa, manake mke anakuwa ni mama wa pale nyumbani. Ana uhuru wa kufanya chochote na kuingia sehemu yoyote na kufanya chochote kile.
Ndio.
Sasa ina maana iko chumba alikuwa haingii, au akiingia haoni kinachoendelea, au ilikuwaje?
Kile chumba nilipokuwa nimejenga ile nyumba au ilivyokuwa imejengwa ile nyumba, maana ile nyumba nilinunua. Lakini ile nyumba mimi baada ya kufika pale nilifanyia modification. Yaani nilifanyia namna.
Yeah.
Kulikuwa kuna store. Kulikuwa kuna store. Ndani ya store unaweza ukaingia tu ukaona ni store. Lakini pale ndani ya store tena kwa ndani yake pale kuna kichumba tena kipo ambacho kifika kwa haraka haraka hivi mpaka ni mimi nikuonyeshe.
Ah.
Ndio unafika pale unafungua unaingia kule. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Yaani hata mke wangu alikuwa akifika pale anajua humu ni store ya kuweka nini?
Yeah.
Vitu. Kwa hiyo kuna jinsi ambayo mimi nilimuita fundi akadesign pale ndani.
Ah.
Kwa hiyo kwa haraka haraka tu mtu kujua ilikuwa ni ngumu.
Sawa. Ehe.
Basi mimi nikawa nimeenda paka kule ndani. Nikawa nimeweka ule mkono. Maana yule mama nilimuuliza vipi? Akaniambia unaweza kwenda kutumia chumba kile kile ulichokuwa unatumia mara ya kwanza. Basi mimi nikawa nimeweka ule mkono kule ndani.
Yeah.
Nikawa nimerudi haraka haraka. Lakini sasa cha ajabu,
Yeah.
natoka kule haraka haraka narudi, nakutana na michirizi ya damu.
Michirizi ya damu.
Sasa michirizi imetoka wapi tena?
Yeah.
Bado nilikuwa natafakari ile michirizi, mke wangu akawa ananiita. Akaniambia mke wangu nakuja. Huku nafuatilia michirizi ya damu. Basi mzee uweze kuamini ile michirizi ya damu niifuatilia mpaka kwenye gari.
Aha.
Ikabidi nirudi haraka haraka sasa mpaka kule ndani. Nafika kule ndani nakuta ile michirizi imeenda mpaka kule ndani mpaka kwenye begi pale ulimo ule mkono.
Ndio.
Nikajiuliza, huyu mkono wakati naukata kule
Yeah.
haukutoa damu? Sasa iweje hapo unatoa damu? Basi mzee, nikaona isiwe shida sana. Kwa haraka haraka tu, kila haraka haraka pale ikaniingia, maana pale kwangu kuna yale maseptenki yale na mipira ya maji kwa na vigani gedeni pale, kwa hiyo mipira ya maji ilikuwa ikatiki pale. Haraka haraka nikafungulia maji pale, nikachukua ile pipe ya maji nikaanza kumwagia pale ile damu yote. Lakini kila nikimwagia ile damu, ile damu haitoki.
Haitoki.
Iko vile vile. Yaani ndio kama vile kwa imeganda, lakini ukigusa hivi ni damu ambayo ni mbichi. Kwenye mkono kabisa nakuonesha hivi.
Aha.
Eh bwana, nilisumbuka sana, ni kama dakika 5 nzima nahangaika pale. Basi mwisho wa siku mke wangu akaniambia bwana njoo. Ikabidi niachane ile zoezi pale. Karudi mpaka ndani kule, akaniambia rafiki yako anataka kuondoka. Nikamwambia anataka kuondoka, akaniambia ndio. Nikamwambia sawa. Basi tukawa tumetoka na jamaa wangu pale, tusindikizana. Sasa nikawa namwambia kilichoendelea kule, akaniambia hata mimi ilitokea hivyo.
Ndio.
Hata mimi ilitokea hivyo. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa naishi peke yangu, mimi niachana hilo swala, hata sikuhangaika.
Yeah.
Ila kwa hiyo ndo na familia, labda una hofu na hilo mke wako atajua. Nenda kajitahidi kuitoa. Nikamwambia lakini nimetoa haitoki.
Okay.
Akaniambia wewe cha kufanya sasa, mtegee shemeji katika lala.
Mtegee shemeji?
Akati kalala usiku.
Yeah.
Mtegee katika lala, wewe utaenda kule chini ukaangalie kama bado itakuwepo, utoe zile damu.
Sawa.
Basi Kweli tumeingia ndani mimi na mke wangu pale tumelala we, imefika majira saa 8:30 hivi nikanyanyuka.